Jumamosi tarehe 11 tunakwenda kuudhirishia umma, tunakwenda kuonyesha kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa sasa hivi waliobaki Tanzania. Kila mtu anajua kuwa sisi ndio sasa hivi tunakwenda kuwabeba ndugu zetu wanne, timu nne, kwa sababu ndio tunaenda kutoa nafasi. Wengine wote kwa bahati mbaya wameishia njiani. Sisi ndio watu pekee ambao tupo kwenye shirikishi, lakini tumeingia makundi. Kwa hiyo niwaondoe hofu kwanza mashabiki wa Simba, wasitembee kinyonge. Jana nimekesha, kama kuna watu wanatembea kwenye ukurasa wangu, nimekesha, nilikuwa na CEO mpaka jioni. Ananiambia jinsi gani mwalimu alivyokuwa na hari na wachezaji wake. Wachezaji wanatamani, wanasema Dilunga alikuwa anakuambia Mwijaku, nilikuwa natamani mechi ichezwe hata kesho, lakini kwa sababu kuna utaratibu basi tusubiri tarehe 11. Wachezaji wana hari, wanatamani mechi kwa sababu hii ndio mechi pekee tunakwenda kuudhirishia umma, kuwaonyesha Simba ina ukubwa gani. Kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa mechi ya Jumamosi? Yanasemwa mengi sana mitandaoni, tunanyoshiwa vidole sana, lakini kwa mara ya kwanza unahakikishieni tunakwenda kufunga midomo yao tarehe 11 pale kwa Mkapa. Tunakwenda kuwadhihirishia, na pale ndo tunaenda kuzindua sasa kauli zetu mbiu au maneno yetu maridhaa kuelekea kwenye makundi. Kwa hiyo mbali na kuwahamasisha ndugu zetu kuja uwanjani, lakini tunataka watu wavae jezi, wapendeze, tuwe na jezi nyekundu. Usiogope, ushindi ni wa kwetu, hatoki, tunamfunga. Kama tuliweza kumfunga Kigoma, na hapa tutamfunga. Kwa hiyo hapa katika timu hii hao niliokuwa nao, ndugu yangu JB na wengine watazungumza, kila mtu ana jambo lake lazungumza, kisha tutaruhusu maswali kutoka kwenu mmoja mmoja. JB karibu.
Asante.
So jongea hapa.
Hapa si sawa eti.
Jongea hapa katikati. Maji yamekuwa, maji ungepeleka nyuma kidogo. Maji wapeni watu wa nyuma jamani. Mnayo?
Habari jamani. Wenzangu waliotangulia wameongea mengi, lakini kwa kusisitiza tu, naomba wapenzi na wanachama wote wa Simba wasiwe na hofu. Mechi ni ya kwetu, tuwahi, tuvae jezi. Kuvaa jezi ni ishara ya kuisupport timu yako. Kwa kila mtu atinge jezi yake nyekundu, kama una nyekundu vaa hata nyeupe, lakini lazima tutinge jezi, uwanja uonekane mwekundu na tuna uhakika wa ushindi. Kwa nini tuna uhakika wa ushindi? Tumekuwa tukiongea na wachezaji. Mimi binafsi nimeongea na captain mara nyingi sana na amenihakikishia kwamba wachezaji wana nguvu, ari na moyo wa kushinda. Formation inaweza kuwa imebadilishwa kwa sababu tumepata kocha mpya, lakini nyinyi wote ni mashahidi namna ambavyo Simba imekuwa ikicheza, tofauti sana na ambavyo imekuwa ikicheza siku zote. Changes zingine zimetokea, wote tulikuwa tuzijui, tumezishuhudia siku hiyo. Kwa hiyo kuna elimu pia inatolewa. Wengi tumepata elimu na timu nyingine zimekuwa zikipata elimu. Kwa hiyo timu ni nzuri, timu ina ari, timu inashiriki katika mashindano ya Afrika ikiwa kama timu pekee. Kwa hiyo ubora wake hamna haja ya kusema sana. Simba ni timu bora sana na timu kubwa sana. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na ushindi ni sehemu ya haki yetu. Asante.
Ushindi ni sehemu ya haki yetu.
Haki yetu.
Zingatieni kauli unampigie, kama mna maandishi basi una bold. Ushindi ni sehemu ya haki yetu.
Haki yetu.
Karibu mwana mama, tuwakilishe mwana mama. Afu akija aje Alawi.